Nashindwa kuelewa Baba Karobo ana moyo wa aina gani? Yaani ana moyo mgumu zaidi ya jiwe. Nimejaribu kwa kila mbinu ninayojua mimi kumshawishi ili aweze kukubali kuchinja, lakini mpaka sasa bado anarukaruka. Licha ya mateso anayopitia katika kiti chake, licha ya tabu, dhiki na njaa ambayo inaikumba familia yake na kumfanya aishi kana kwamba si binadamu wa kawaida, bado amegoma kusaini. Huyu ni mtu wa aina gani?
Unajua tunapojaribu plan A ikafeli, siku zote lazima tutengeneze plan B ambayo itakuwa ni effective kabisa, kwa sababu kama ameweza kufeli katika njia ndogo kama hizi ambazo tumempa, mi nadhani kuna haja kubwa sana ya kuweza kutengeneza mbinu mbadala ili tuweze kuhakikisha jambo letu linafanikiwa. Okay, listen, nilikuwa nawaza kwamba kwa haraka haraka, wewe ni kitu gani ambacho kinakuja kwenye mindset yako kwamba tufanye nini ambacho kitatusaidia huyu bwana aweze kusaini?
Mbona kama hawa wanamzungumza Baba Karobo? Ina maana wao ndio chanzo cha ukulima wake. Hebu ngoja tujaribu kuzungumza naye.
Kuna jambo moja la msingi ambalo tukilifanya, nina uhakika lazima atakubali. Huyu inabidi tumteke, na tumteke, tumpeleke sehemu ambayo hakuna mtu yoyote anaweza kupata access ya kumuona wala kujua alipo. Na kule sasa, lazima tu limit amount of food anachopewa ili kuhakikisha anakubali kuendana na sisi tunachokitaka, kwa sababu siku zote wanasema adui muombe njaa.
Yes,
Kwa maana hiyo, tukimnyima chakula, tukimweka katika kizuizi asiweze kutoka, lazima atakubali kusaini.
that's the point. Hicho ndio kitu kinachohitajika kufanyika. Lakini kupitia hilo hilo ambalo umelifikiria, mimi nawaza kwamba hii issues fanye sisi, kuna haja pia kutafuta vijana ambao watakuwa very punctual kuweza kufanya hii mission kwa complete.
Martin, Martin, kwa nini uingie ugomvi usiokuhusu? Kwa nini wewe uhusike na kuchafua mikono yako? Kuna vijana kibao wanaweza kufanya kazi hii kwa ufanisi. Sisi tuna delegate power, tunawaachia majukumu, wao wanamaliza. Kwa nini uende mzee?
Yes, hiyo ndio good plan. Nadhani hiki kitakuwa ni kitu sahihi sana na huyu lazima atasaini. Trust me.
Sikupingi, uko timamu katika maamuzi yako, lazima tufanye.
Okay, fine.
Kisoda, uliniahidi kuwa endapo ukiwa rafiki yangu utanisaidia kupata dawa ya kumponyesha baba yangu. Ni dawa gani hiyo?
Mimi nitakuelekeza tu jinsi ya kufanya, ila sitaweza kumponyesha kabisa kwa sababu mimi sio mganga.
Sasa Kisoda, mimi nifanye nini ili baba yangu apone? Hebu niambie cha kufanya.
Sasa sikia Karobo, wewe nenda ulipotumwa, alafu kesho tutakuja kuianza kazi.
Sawa Kisoda, tutaonana kesho.
Sawa, kwa heri.
Sawa.
Kama leo umekuja kwa swala lile lile ya kwamba mimi nichinje ili wewe uwe tajiri, siko tayari, naomba uondoke.
Baba Karobo, nini kinakushinda katika kuchinja? Yaani kuchinja mbuzi ndio unachoshindwa wewe? Unataka uchinje nini sasa? Wenzio wote wameshachinja, umebaki tu wewe.
Sikiliza Pascal, kama ingekuwa kuchinja tu mbuzi, mimi ningechinja ili niondokane na hii adha, lakini kumbuka huyo mkuu kasema nikichinja nitasikia taarifa za msiba, na msiba huo utakuwa wa mtu wangu muhimu sana kwenye maisha yangu. Alikuwepo toka mimi sijazaliwa mpaka nimekuwa hivi. Wewe unafikiri mtu huyo ni nani kama sio mama yangu mzazi? Siko tayari kuchinja, naomba uondoke, naomba uondoke kabisa. Hizo taarifa sitaki kuzisikia tena.
Labda nikwambie kitu kimoja, Baba Karobo. Siku zote maua ya asubuhi yakiokotwa jioni huonekana kama ni majani tu, hayana thamani tena.
Sasa nashindwa kukuelewa wewe unachochelewesha ni kitu gani? Sisi wote kama ingekuwa tuna uwezekano au tuna option ya kufanya, tungeshachinja muda mrefu, lakini wewe ndio umebaki pekee mwenye mama ambaye unatakiwa umchinje ili sisi wote tufanikiwe. Ina maana huwaoni kina Chiko wanaenda nje ya nchi, leo ameenda South, kesho yuko Marekani, anazunguka tu kwenye ndege kama tai. Wewe umekaa katika kiti chako cha enzi hicho, huna mbele, huna nyuma, huna mwelekeo. Baba Karobo, kurukaruka kwa maharage ndo kuiva kwake, na kwa jinsi unavyohangaika na kurukaruka hivyo unavyokataa, ndivyo unazidi kuiva na kuoza katika hicho kiti. Very soon my friend, you will die. Sasa sijui unachagua option ipi. Uchinje mbuzi, tutajirike, tuwe na furaha, tuwe na maisha mazuri, tutembelee marenji, tutembelee ma V8 kama watu waheshimiwa, lakini sio kutembelea hicho kiti cha matairi mawili. Na habari njema Baba Karobo, kama ukikubali kuchinja hata leo hii, unaweza ukanyanyuka na ukatembea tena kwa miguu yako miwili, na sio kutembea tu, tukaongozana mimi na wewe mpaka showroom, ukachagua V8 yako kubwa kabisa, ukapata lishani lako limepaki, lakini bado kuna nyumba Mbezi, Masaki, Oysterbay. Unataka kwenda kunywa chai wapi kesho? South Africa au Uingereza? Yote yanawezekana Baba Karobo. Fanya maamuzi sahihi.
Pasali, bado nawaza kama yeye angekubali kunichinja leo hii nisingekuwepo. Kwa nini nimchinje mama yangu? Kwa nini nimchinje mama yangu? Naomba uondoke, siko tayari. Naomba uondoke, siko tayari. Siko tayari Pasali, siko tayari kuchinja mama yangu.
Hayo ni mawazo ya kimaskini. Yule ameshazeeka, ni mzee. Unashindwa nini kumtoa mzee? Anafanya nini duniani hapa zaidi ya kuendelea kubaki na kuishi? Anakufanya wewe uendelee kuteseka. Fanya maamuzi leo hii utafanikiwa. Acha kuzubaa ndugu yangu.
Pasali,